Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mexico imeghadhibika kufuatia vifo vya raia wake Misri katika shambulio la bahati mbaya lililofanywa na jeshi dhidi ya msafara wa watalii. Mawaziri wa Muungano wa Ulaya wakutana kujadili mpango wa kuwasambaza maelfu ya wanaoomba hifadhi, huku Ujerumani nayo ikizidisha udhibiti wa mipaka yake. Huku pande mbili za Sudan Kusini zikijadili namna ya kutekeleza mkataba wa kusitisha mapigano Addis Ababa, ghasia zaendelea nchini humo. Na katika michezo, Novak Djokovic asema ni fahari kuu kuwa miongoni mwa kundi la wachezaji mahiri zaidi duniani wa kiume katika mchezo wa tenis. Naam, hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tunakuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako na michezo. Mimi ni Kasim Kaira nikiwa hapa London. Mexico imeghadhibishwa na vifo vya raia wake nchini Misri katika shambulizi la ajali kwenye msafara wa watalii eneo la jangwani. Nchi hiyo imetoa wito wa kufanywa uchunguzi wa kina. Watu 12 wameuawa wakiwemo raia wa Mexico. Wameksiko wengine wamejeruhiwa. Waziri Mkuu wa Misri amekwenda kuwaona hospitalini kama anavyotueleza Suluma Kasim.
Hii ndiyo hospitali ambayo wamelazwa watalii wa Kimeksiko walionusurika katika tukio lililowaua wananchi wenzao. Wamisri na Wameksiko kadha wameuawa. Imearifiwa kwamba walikuwa wakijiandaa kupiga kambi katika eneo kubwa la janga la magharibi wakati waliposhambuliwa kwa risasi na wanajeshi wa usalama waliokuwa wakiwasaka wanamgambo. Taarifa zilitiririka katika mtandao wa kijamii. Maelezo yaliyoandikwa kwenye mtandao wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Misri yamesema polisi na wanajeshi walikuwa wakifuatilia harakati zilizoshukiwa za kigaidi wakati walipofyatua risasi magari manne, kumbe yalikuwa na watalii wa Kimeksiko. Maafisa wa Misri wamesema watalii walikuwa katika eneo ambalo watu hawaruhusiwi kwenda na hawakuwasiliana na serikali. Lakini vikosi vya usalama vimeiambia BBC kwamba walipewa maelezo ya ratiba yote. Serikali inakanusha jambo hili. Kupitia Twitter, Rais wa Mexico Enrique Pena Nieto amelalamikia shambulizi hilo. Amesema Mexico inalaani matukio haya dhidi ya raia wetu na inataka serikali ya Misri ifanye uchunguzi wa kina juu ya kile kilichotokea.
Tuko pamoja na watu wa Mexico katika msiba wao. Mazingira haya yamesababishwa na juhudi ya Misri katika vita vyake dhidi ya ugaidi. Upande wa Mexico wanapata huduma bora kabisa na tutawashughulikia waathiriwa wa Misri. Ni tukio linatia uchungu sana, na natoa rambirambi zangu za dhati kwa watu wa Misri na wageni wetu wa Mexico, na nimezungumza na balozi wa Mexico na kumpa rambirambi zangu.
Wakati taarifa zaidi zikijitokeza, wanadiplomasia kutoka nchi hizi mbili watachunguza kujua kiini cha tukio hili. Suluma Kasim, BBC.
Na hii ni taarifa ambayo inaendelea. Nikukumbushe tu kwamba ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Leo imekuwa siku ya changamoto ya kisiasa nchini Australia. Waziri mkuu wa nchi hiyo Tony Abbott ameondolewa katika wadhifa wake wa mkuu wa chama tawala cha Liberal. Kiongozi mpya wa chama hicho ni Malcolm Turnbull ambaye sasa atakuwa waziri mkuu mpya wa nchi hiyo. Wabunge wa chama cha Liberal walimpa kura 54 Bwana Turnbull ambaye alikuwa mjumbe wa serikali ya mseto ya dhidi ya kura ya 44 za Bwana Abbott. Bwana Abbott hakuwa maarufu miongoni mwa wapigaji kura wa Australia, lakini kuanguka kwake kisiasa kumekuja haraka sana. Mwanamke mmoja kutoka Imarat ameshtaki serikali ya Kenya kwa kumrejesha nchini Somalia na Ethiopia kinyume cha sheria, huku akituhumiwa kuwa wakala wa kundi la Al-Qaida. Akitoa ushahidi katika mahakama ya Nairobi kwa njia ya video wakati akiwa London, Kamilia Mohamed Tuweni amesema alikamatwa na kikosi maalum cha polisi akiwa katika ziara yake ya kibiashara nchini Kenya mwaka 2007.
Amesema aliteswa wakati alipokuwa kizuizini kwa siku 72 kabla ya kutolewa bila kufunguliwa mashtaka yoyote. Kikosi cha kupambana na ugaidi cha Kenya kinakanusha madai hayo. Shirika la ndege la India, Air India, linapanga kuwafuta kazi wahudumu wake 125 wa ndani ya ndege kwa sababu ya kuwa wanene sana kuweza kusafiri. Afisa wa Air India ameiambia BBC kuwa uamuzi huo unafuatia misingi ya mwongozo juu ya uzito na mwili kama ulivyotolewa na mamlaka ya safari za anga. Afisa huyo amesema shirika lao la ndege limewaonya wahudumu wake wa ndani ya ndege 600 wapunguze unene, lakini wahudumu 105 hawakufikia kiwango kinachotakiwa. Mawaziri wa Umoja wa Ulaya wanakutana kujadili tatizo la wakimbizi na vipi kugawa kati yao. Ujerumani, Austria, Hungary na Poland zinasema kuwa zinaanza kuzidisha udhibiti wa mipaka ili kuwezesha kushughulikia maelfu ya wahamiaji wanaojaribu kuingia Ulaya. Mtiririko wa watu haukuelekea kumalizika wala maafa yanayowakuta wanaojaribu kuondoka. Jana watu 34 walikufa mashua yao yalipokwenda mrama nje ya Ugiriki. Wapiga picha wa BBC wako katika kisiwa cha Lesbos ambako walionusurika hupelekwa. Aisha Yahya anaeleza zaidi.
Katika maji buluu ya bahari ya Aegean, hili ni jeketi la uokozi, ni ushahidi wa majonzi. Watu 30 walizama hapa jana wakivuka kutoka Uturuki, kati yao ni watoto wadogo na wachanga. Ni kati ya maelfu wanaohatarisha maisha yao kutafuta maisha mapya. Watu kama 1,500 waliokolewa katika bahari ya Ugiriki weekend hii peke yake. Baadhi yao waliletwa Athens leo asubuhi, wakiwaza sasa wafanye nini, wakiwa na furaha kwa angalau wahai.
Najisikia afadhali sasa baada ya kufika Athens, lakini safari ilikuwa mbaya. Ilikuwa safari ngumu sana na ilichukua muda mrefu.
Kwa wengi Ugiriki ni mwanzo wa safari nyingine ndefu. Zaidi ya 8,500 wametembea kutoka Macedonia katika siku chache zilizopita wakielekea Ulaya Kaskazini. Watu kama Alisini kutoka Afghanistan.
We want to go to Europe for
Tunataka kwenda Ulaya kupata maisha mazuri, kutengeneza hatima yetu kwa ajili ya hatima ya watoto wetu.
Lakini Ulaya Kaskazini inaweka vizuizi vipya. Hungary imetuma wanajeshi zaidi kwenye mpaka wake wa kusini na itazidi kudhibiti uhamiaji kutoka usiku leo. Na kwa wale ambao wameshawasili Hungary kama wakimbizi kwenye kambi hii, kwenda kaskazini imekuwa vigumu zaidi. Ujerumani, Austria, Poland na Slovakia wote wanaanza kuzidisha udhibiti wa mipaka.
Swala sio kueleza vitisho. Swala ni tunaweza kufanya nini kusaidia? Kusaidia na bidhaa muhimu. Tufanye nini kuwalinda na kuzidisha msaada wa kiutu?
Vikwazo vipya vya muda vilivyowekwa na Ujerumani vinamaanisha kuwa mtu yoyote anayevuka kutoka Austria sasa atasubiri sana. Kwa wengi hiyo ni adha, lakini maelfu sasa wako njiani kwenye mlolongo mrefu wa njia ya wahamiaji, kama katika kituo hiki cha reli mjini Vienna. Hawajui watamalizikia wapi na lini. Maisha mapya wanayotaka ya Ulaya bado hayafikiki. Aisha Yahya, BBC.
Na matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Kasim Kaira. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Kasim Kaira. Habari kuu usiku huu. Mexico inaitaka Misri ifanye uchunguzi wa kina baada ya vikosi vya usalama vya Misri kushambulia kwa makosa msafara wa watalii wakati walipokuwa wakiwasaka wanamgambo katika eneo la jangwani. Watu kadhaa wameuawa wakiwemo raia wa Mexico. Ujerumani, Austria, Hungary na Poland zinasema kuwa zinaanza kuzidisha udhibiti wa mipaka ili kuweza kushughulikia maelfu ya wahamiaji wanaojaribu kuingia Ulaya. Watu bado wanaendelea kufanya safari za hatari kufika Ulaya. Jana watu 34 walikufa pale mashua yao yalipokwenda mrama nje ya Ugiriki. Jeshi la Sudani ya Kusini linasema kuwa limeshinda shambulio lililofanywa kwenye mji muhimu wa kaskazini mashariki licha ya mapatano ya kusitisha mapigano yaliyotiwa sahihi mwezi uliopita kwa lengo la kukomesha mapigano ya wenyewe kwa wenyewe. Msemaji wa kijeshi amesema kuwa waasi walishambulia maeneo ya serikali yaliyo karibu na mji wa Malakal mapema leo.
Jeshi na waasi wamerushiana lawama mara kwa mara kwa kuvunja mapatano ya mpango wa amani ya tarehe 29 Agosti ya kusitisha mapigano. Hii ni kwa mara ya 8 kwa mapatano kama haya kutiwa sahihi tangu vita vilipozuka mwezi Disemba mwaka 2013. Hakika wawakilishi kutoka pande mbili wanakutana mjini Addis Ababa kwa mazungumzo yanayoangazia jinsi ya kutekeleza mapatano yaliyotiwa saini na Rais Salva Kiir na mpinzani wake Riek Machar. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limetishia kuliwekea vikwazo kundi lolote kati ya haya mawili litakalokiuka mapatano ya hivi karibuni. Emmanuel Igunza ana maelezo kutoka Addis Ababa.
Katika siku chache zijazo, makamanda ambao wanakutana hapa jijini Addis Ababa watakuwa wakijadili jinsi ya kutekeleza kikamilifu mkataba wa amani ambao hadi kufikia sasa umeonekana kuyumbayumba. Tumesikia kutoka upande wa serikali na vilevile waasi wakielekezeana lawama kuhusu kutotekelezwa kikamilifu kwa mkataba huu. Kumekuwa na mapigano ambayo yameendelea licha ya makubaliano ya amani yaliyotiwa saini mwezi uliopita. Katika jimbo la Upper Nile na Unity kuna maelfu ya watu ambao wamefurushwa makwao, na Umoja wa Mataifa tayari umeonya kwamba utachukua vikwazo, utawekea vikwazo pande yote ambao inaonekana kutotekeleza kikamilifu makubaliano hayo ambayo yananuia kumaliza takriban miezi 20 ya vita katika taifa hili jipya zaidi duniani. Itakuwa ni kibarua kigumu kwa sababu ukizingatia kwamba kuna tofauti kubwa katika pande zote mbili. Kwa mfano, ni nani atakayekuwa akitoa ulinzi katika mji mkuu wa Juba, na vile vile kuondolewa kwa vikosi vya Uganda katika taifa hilo. Kumbuka swala hili limekuwa ni kizungumkuti na limesambaratisha juhudi za kuleta amani katika taifa hili kwa muda, kwa sababu waasi wamekuwa wakitaka vikosi hivi vya Uganda kuondolewa mara moja. Kwa hivyo itakuwa ni jukumu la makamanda hawa ambao wanaonekana kuwa na ushawishi mkubwa katika mashinani kuweza kutekeleza mkataba huu. Kumbuka kuna migawanyiko katika upande wa waasi kwa sababu kuna baadhi ya majenerali ambao wamesema wanapinga mkataba huu ambao ulitiwa saini na viongozi wote wawili. Kwa hivyo swala litakuwa iwapo viongozi hawa na makamanda na majenerali wana ushawishi na nia ya kumaliza mzozo huu.
Emmanuel Igunza akiwa huko Addis Ababa. Kiongozi mpya wa chama cha Labour Uingereza mwenye siasa za mrengo wa kushoto Jeremy Corbyn amechagua kikosi chake cha viongozi baada ya kuchaguliwa siku ya Jumamosi. Vigogo kadhaa wa chama hicho walijiuzulu kufuatia kuchaguliwa kwake. Bwana Corbyn amemchagua mpinzani wake katika uchaguzi Andy Burnham. Jeremy Corbyn alishinda kwa karibu ya asilimia 60 ya kura, na wadadisi wanasema chama cha Labour kimefaidi kuchaguliwa kwake kwa wanachama kuongezeka kwa 15,000. Idi Seif ana maelezo zaidi.
Ni asubuhi ya kwanza baada ya mkesha wa ushindi, na mshindi Jeremy Corbyn anaonekana imara wakati akielekea majengo ya bunge ya Westminster kuhitimisha orodha ya baraza lake kivuli la mawaziri. Aliondoka jana usiku bila kukamilisha orodha ya nafasi za juu. Hata hivyo, alitangaza kuwa mshirika wake mwenye msimamo kama wake atakuwa waziri kivuli wa fedha, na leo ametambua kuwa uteuzi wake ni kuondokana na yaliyopita katika chama cha Leba.
Sijawahi kushika wadhifa wowote kwa sababu sikukubaliana na sera nyingi nyingi za Leba ya kisasa, lakini sera hizo zimekubalika kwa mpigo.
Wapo wanaosema kuwa tatizo sio tu msimamo wa McDonnell wa uchumi, bali siasa pia. Aliwahi kutoa majibu ya kutatanisha alipoulizwa angefanya nini kama muda ungemrejesha miaka ya nyuma.
Na nilijibu kuwa nilikuwa kwenye baraza la London lililofutwa na Bi Thatcher. Nilitumikia chama cha wachimba migodi tulipofanya mgomo. Nadhani ningemuua Thatcher.
Aliongezea kuwa ni dhihaka tu na kuomba msamaha. Lakini baadhi ya wanawake wanasema kuwa ni Jeremy Corbyn aliyenaswa katika enzi za kale kwa kukosa kuwapa wanawake nyadhifa za kutosha. Yeye anasema kuwa ana nia na kiu ya kuendesha siasa kwa njia tofauti. Kwa hiyo labda wakosoaji wa Jeremy Corbyn watalazimika kustahimili sura mpya mbele yao kwenye meza ya bunge. Idi Seif, BBC.
Naam, kuchaguliwa kwa Jeremy Corbyn kumezusha mjadala mkubwa hapa Uingereza, kukiwa na baadhi ya viongozi wanaodai kuwa kumekifanya chama cha Labour kisiweze kuchaguliwa kamwe katika miaka ya hivi karibuni, huku wengine wanaiona hii kama fursa ya kukipa chama cha Labour mfumo unaoambatana na maadili yake ya asili. Naam, na hapo kujadili swala hili nami studio ni mwenzangu Aisha Yahya ambaye anafuatilia masuala ya hapa Uingereza. Aisha, kwanza kabisa wewe una hisia zipi kuhusu kuchaguliwa kwa Bwana Corbyn?
Nafikiri wakati ulikuwa umefika, Kasim, kwamba watu wameendelea na siasa zile zile kwa muda mrefu. Ukitazama Leba ilivyokuwa, ilikuwa si tofauti na chama kiliokuwa serikalini. Kwa hivyo kila awamu inakuja na vitu vyake. Kwa hivyo nafikiri wakati ulikuwa umefika. Halafu ilikuwa pia vijana kawavutia, ambao kawaida wao ndio poa tu, hawataki kuingia katika siasa, lakini wakavutiwa naye, akifanya mikutano hata ya upuuzi katika masuala ya jamii, ilikuwa panajaa pomoni. Kwa hivyo unaona kama akavutia watu katika wakati ambapo watu walikuwa wanataka kitu tofauti
Je, unadhani chuki ambayo labda ilijaribu kuonyeshwa kutoka hasa vyama kama chama cha Conservatives kuonyesha kwamba walijaribu kumsukuma ni kama achaguliwe kwa nia kwamba huenda ushindi wake usiweze kubadilisha msimamo wa chama cha Labour, ni kama wameshindwa na sasa hivi wasiwasi, wamepata wasiwasi?
kabisa. Wao wakifikiri kila tukisukuma sie watu wengine wakajiandikisha katika chama cha Leba ambao ni watu wa Conservative, wakifikiri akipigiwa kura yeye, basi hatuchaguliwa huyu, sera hizi hazipiti kwa wapigaji kura. Lakini kumbe tofauti. Ndio nikakwambia kama awamu imebadilika, sera zimebadilika,
Kwa nini unafikiri amezusha mjadala mkubwa katika siasa za Uingereza?
kwa sababu analeta kama hivyo sera ambazo tofauti kabisa na hivi zilivyo.
Sera kama mfano.
Ye kwa mfano anasema katika nini, usibane ukanda wakati huu wa shida, tumia pesa za serikali, miundombinu, kila kitu tumia, kwa sababu pesa ndio unazizungusha, watu wanapata kazi, zinatumika tena kwenye uchumi. Kwa hivyo utautanua uchumi, tofauti na serikali hii ilivyofanya, ambao wao wamezidi kubana. Sema unabana nini sasa, watu wameshachoka kujibana.
Kwa kifupi kabisa, Aisha, je, kuna uwezekano wake kuchaguliwa kuwa waziri mkuu wa Uingereza kwa muda fulani? Kwa sababu wengi waliona ni kama wamegusia kwamba kuwa amechaguliwa kuwa kiongozi wa Labour ni kama inafanya Labour isichaguliwe
Wanasema hivyo, lakini hatuwezi kujua kweli. Tazama Podemos Spain, tazama Syriza wapi Ugiriki. Huwezi kujua, miaka 5 ni mingi, unafahamu. Na hawa jamaa wanaweza pia wakaiba mawazo yake kama walivyomfanyia Ed Miliband.
katika sera. Naam.
Walichukua fikra zake zile wakaziiba, wakazifanya zao. Sasa kwa hivyo huwezi kujua, lakini kwa jinsi
Na miaka 5 ni mingi, hivyo tungojee, huenda labda kama alivyoshangaza wengi kwa kuchaguliwa kuwa kiongozi wa Labour, huenda akachaguliwa kuwa waziri mkuu wa Uingereza.
kabisa. Tayib.
Nashukuru sana Aisha Yahya, ni mwenzangu Aisha Yahya, tukiangalia swala hili la Labour hapa Uingereza. Naam, kijana chipukizi Lydia Ko kutoka New Zealand aandikisha ushindi wa kihistoria katika mchezo wa golf. Je, amefanyaje? Ni kati ya taarifa zetu za michezo ambazo tutakuletea taarifa hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo baada ya muda mfupi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Bado unami Kasim Kaira. Nitarudi baada ya dakika 2, tafadhali usiondoke. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Kasim Kaira. Katika taarifa za michezo, Novak Djokovic amesema amefurahishwa sana na matamshi na heshima aliyopewa yeye kwa kuwa miongoni mwa wachezaji 7 tu wa kiume ambao wamefanikiwa kutwaa ubingwa wa mashindano 10 au zaidi ya Grand Slam katika mchezo wa tennis. Mchezaji huyo usiku wa kuamkia leo aliweza kumshinda Roger Federer kwa seti 4 katika fainali ya mashindano ya US Open mjini New York.
I definitely am very proud of all the achievements.
Ni wazi ninajivunia ufanisi wote huu. Kushinda Grand Slam ni jambo muhimu kwa mchezaji yeyote wa tenis. Unapokuwa na ndoto ya kuwa mchezaji wa kulipwa, unapopata motisha, haya ndiyo mashindano unayoyaota kupata ushindi. Kwa hiyo kutafakari hali hii baadaye, baada ya mwaka 2011, hata siamini.
And again, after 2011, it's quite incredible.
Novak Djokovic hapo. Klabu ya soka ya Manchester United ya Uingereza itazikosa huduma za Wayne Rooney katika mechi yao ya kwanza ya kundi ya klabu bingwa dhidi ya PSV Eindhoven ya Uholanzi kesho Jumanne. Rooney bado hajapata nafuu kufuatia kutonesha misuli ya mguu na ndiyo hasa sababu iliyomfanya asicheze Jumamosi wakati Man United ilipopambana na Liverpool katika mechi ya ligi kuu ya Premier. Kijana wa kike kutoka New Zealand Lydia Ko mwenye umri wa miaka 18 ameandikisha historia kwa kuwa mtu mwenye umri mdogo zaidi kutwaa ubingwa wa mashindano makubwa ya golf major katika kipindi cha miaka 150. Kijana huyo jana aliibuka bingwa katika mashindano ya Ufaransa ya Evian. Ko alielezea hisia zake kuhusu ushindi huo.
Winning at any age is amazing, at a major, and all players.
Kupata ushindi ukiwa na umri wowote ule ni jambo zuri. Wachezaji wote hujitahidi kucheza vizuri kadri ya uwezo wao wote katika shindano kuu la meja. Kwa hiyo nikiwa na umri mdogo zaidi katika historia kwa sasa ni poa kabisa. Kubwa kwangu ni kwamba hata kama sikupata ushindi ningelikuwa radhi tu. Ni jambo la kuridhisha na nafikiri ni fahari kwamba kwa muda jina langu litakuwa katika historia.
Yeah, I mean.
Na mko hapo na ni hayo hadi sasa katika michezo, lakini kama kawaida kwa habari za papo na hapo tembelea tovuti yetu maridadi bbcswahili.com, halafu angalia michezo. Naam, na sasa tupie macho ukurasa wetu maridadi kabisa wa Facebook ambapo wengi wenu umetumia ujumbe kutokana na ubunifu ambao umeanza kujitokeza sasa. Ni ubunifu gani ambao ungependa labda kuupata? Philbert Jonathan Chenshambi anasema teknolojia au chombo ambacho kitatumia maganda ya maharage na mahindi yawe yanatunzwa na kufanya kazi, kwani yanaharibika bure kwa kuchomwa. Ndio ubunifu anaoutaka huo. Godfrey Nyangero anasema kama ingekuja teknolojia ya kuweza kusoma mawazo anayoyawaza binadamu, basi uhalifu ungekoma duniani. Naye Barakuba Dobei anasema ningependa kuona teknolojia ya ubunifu wa hewa itakayoua mbu barani Afrika, hewa ambayo itaambatana na oksijeni iwepo daima mbu akizaliwa tu kwa heri. Na wengi wenu pia mnanitumia kupitia Twitter yangu kabisa @Kaira2000 ambapo unaweza kunifuata. Isaiah Sambo kutoka Dodoma anasema ningependa kupata teknolojia ya kugundua mahali mtu alipo na vitu vya jirani, naye niwasilianapo naye na simu. Uongo umezidi kupitia simu. Juma mwanaharakati anasema ningelipenda kuona teknolojia mpya ya simu ambazo hazichajiwi na zinazotumia nishati mbadala. Yeye Sebastian anasema hapa teknolojia, mimi ningependa kupata teknolojia itakayofungwa kwenye gari ili dereva aendeshapo gari zaidi ya spidi ama akinywa kilevi chochote gari isiwake. Kumbuka na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook au Twitter yangu mwenyewe @Kaira2000 au BBC Swahili, ama kutupia macho ukurasa wetu maridadi kabisa wa internet bbcswahili.com, ambapo utapata taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na katika Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na Twitter unaweza kunitumia mimi ujumbe kama Twitter yangu mwenyewe au ya BBC @Kaira2000. Naam, na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muhtasari kabisa, habari kuu usiku huu. Mexico inaitaka Misri ifanye uchunguzi wa kina baada ya vikosi vya usalama vya Misri kushambulia kwa makosa msafara wa watalii wakati walipokuwa wakiwasaka wanamgambo katika eneo la jangwani. Watu kadhaa wameuawa wakiwemo raia wa Mexico. Naam, na hatimaye Waswahili wanasema fuata nyuki ule asali, na hilo lilikaribia kutokea huko Uturuki mpaka pale ilipotokea ajali ya gari barabarani. Tazama hapo kwenye mkoa wa Mugla weekend iliyopita, lori hili lililobebea mizinga ya nyuki lilipata ajali likapindukia na kuangusha boksi kadhaa za nyuki. Kama wanavyosema, kivuli cha fimbo hakimfichi mtu jua, na hivyo nyuki wengi walisambaa na kuwauma watu 18 huku wengine wakitawanyika. Barabara hii ilifungwa kwa saa 2 huku huduma za dharura zikitoa matibabu. Waliotarajia asali naona waliondokea kichomi. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote usiku mwema, alamsiki.